Tanzania inatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kupambana na mitandao inayoonyesha picha za ngono. Tanzania inasema picha hizo ni kinyume na maadili ya nchi hiyo. Nchi hiyo inatengeneza mfumo ambao utaweza kuchuja na kuzuia watumiaji ama kupakua ama kurambaza katika mitandao hiyo. Nchi kadhaa duniani pia zimefanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Mamlaka zimewataka watu wanaotumiwa picha za ngono kuzifuta mara moja. Sasa tuzungumzie zaidi kuhusiana na swala hilo na mengine kadhaa. Tunaungana na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa Tanzania Bwana Nape Nnauye. Karibu sana. Labda kwa kifupi kabisa utuambie umekuja London kwa shughuli gani?
Nimekuja London kwenye mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wanaotengeneza Umoja wa Mawasiliano, kwa hiyo inaitwa CTO, Commonwealth Telecommunications Organizations, ambao ni jumuiya inahusisha nchi za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo mawaziri wa nchi za Jumuiya ya Madola wanaohusiana na mawasiliano tunakutana hapa London kwa ajili ya kujadili changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya mawasiliano.
Sasa turudi Tanzania. Hivi karibuni umezungumzia kuhusiana na kuweka fedha kiasi fulani kwa ajili ya kuzuia watu kutizama picha za ngono. Hilo tatizo ni kubwa kiasi gani Tanzania kiasi kwamba serikali inachukua hatua hizi?
Hili tatizo ni kubwa, sio Tanzania, duniani. Na kama unavyojua nchi kadhaa zimechukua hatua, na hapa sio tu ngono peke yake, lakini ni contents, maudhui ambayo kwa kweli yanalenga kuharibu utamaduni, mila za kwetu. Na hapa niseme tunao hasa lenga kuwalinda ni watoto. Serikali ina wajibu wa kuwalinda watoto. Hawa watoto wanapaswa kupewa fursa ya kukua, wakifika ukubwani wakutane na hayo mambo ya kikubwa.
Lakini watoto wanawezaje kuona vitu hivi?
Watoto wadogo leo wana uwezo wa kuwa na smart devices kama, of course kwa nia njema ya kujifunza, kwa sababu leo masomo mengi, vitu vingi, katuni na nini viko katika mitandao ya kijamii, na watoto wanakwenda, wanatumia simu, wanatumia tablets, wanatumia hivi vifaa.
Kwa hiyo ni wazazi wanawaachia watoto.
Sasa tukiacha tu watu wakatuma hivi picha, na ndio maana kwetu pale unasema picha kama hizi wanasema za watu wazima. Kwa nini za watu wazima? Kwa sababu kwa kweli tunadhani watoto watunzwe, wakue, waje wafanye maamuzi wakiwa watu wazima.
Kwa watu wazima wanaotaka kuziangalia hizo ambao wana uhuru wa kufanya hivyo, watawezaje kuziangalia kama serikali imefungia kabisa?
Tunachotaka kwanza kwetu sisi, hata hizo picha zenyewe kutumwa kwa mila zetu na desturi zetu sio salama, sio sawa, kwa sababu tunajua haya ni mambo ambayo yanapaswa kufanywa sirini huko. Watu wanaamua kupiga picha za utupu kwa mfano, wanazisambaza, na kupitia humo wengine wanawadhalilisha watu. Kuna udhalilishaji mkubwa sana unaendelea kupitia mitandao ya kijamii na kupitia platform mbalimbali za kijamii za udhalilishaji mkubwa kabisa, ambayo kwa kweli tukiachia tunadhani tunaharibu jamii yetu.
Na watu wanaweza kuvuka hiyo kwa kutumia VPN. Nyinyi mnaweka teknolojia ambayo inaweza
Bahati nzuri teknolojia ina solution ya kila kitu. Hata ukitumia VPN na vitu vingine, ziko nchi ambazo wameweza kudhibiti hata huko, na tunadhani ni wajibu wetu kama serikali kuwalinda watu kutokana na uhuru ambao kila uhuru una mipaka yake. Kwa hiyo wajibu wa serikali ni kulinda uhuru wa mtu mwingine usiingiliwe, na hapa tunalenga kutoingilia uhuru wa mtu mwingine.
Naam. Nashukuru sana Bwana Nape Nnauye, Waziri wa Mawasiliano, Habari na Teknolojia wa Tanzania. Shukrani sana kwa muda wako na karibu sana London.
Asante sana, nashukuru sana.